الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na nyinyi angalieni athari mbaya ya tarbia ya ahlul bid'ah, haswa katika hili janga ambalo leo tuko ndani yake. Kila anayezungumza azungumza kuhusu nini? Kula na kunywa peke yake. Kila anayeulizwa kuhusu kula na kunywa. Wakati lao kama mtu angezingatia katika haswa mwezi huu wa Ramadhani, ni funzo kubwa wafunzo wewe kuwa hivi hata mara moja ni kila natosheka, naweza kuishi, lakini nikafanya subra katika hili jambo mpaka Allah atakapoliondoa. Lakini usiwaguse watu katika jambo la kula na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu hawana ilmu ya kisheria kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini yao wakajua uzito wake. Ndio kuona wengi katika watu akikosa kula na kunywa tu kidogo tu aona amepata janga kubwa, kumbe hajui ana janga kubwa la kukosa dini ya Allah kuifahamu. Lakini ni tarbia ambayo tumelelewa nayo, kuwa hatufundishwi ilmu ya kisheria, ilmu ya dini ya Allah tukaifahamu, tukaiona umuhimu wake na uzito wake. Na wallahi lau kama watu wangelikuwa wana ilmu ya dini, ingewaokoa katika matatizo mengi sana wanaoyapata katika ulimwengu wao. Kwa kula mtu ahitajia mara moja au mara mbili kwa siku. Wa hajatuhu ila alilmi biadadi anfasihi, lakini haja yake katika kuitaka ilmu, haja yake kwa ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake anazovuta, kwa idadi ya pumzi. Tizama leo kwa ukosefu wa ilmu ulioko katika mujtamaa wetu, hivi kumechangwa leo, kumechangwa eti watu wanunue kondoo na kuku kwa ajili ya hili janga, kisha wasema tutasoma halbadiri, waita hivyo, si ahlul badr, sema halbadiri, na tutasoma albadiri, msomea corona. Mbona watu wafanya mchezo hivi, waingie katika mambo ya kishirikina waliyadhu billah, wakati mmeletewa janga msurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwajiingiza katika mambo ya uzushi na mambo ya ushirikina waliyadhu billah. Hao wengine tutasoma suratul, kila ikisha suratul An'am tatinda kuku mmoja. Mshaisikia hiyo? Ya jamaa ittaqullah. Haya mmeyatoa wapi jamani? Yani ni bid'a ama tuingie kwenye shirki za kusoma albadiri na mengineyo? Leo haya yafanyika leo. Kisha ya kusikitisha ni kuwa si hapa tu, wao wenyewe watangaza, kuna klipu za sambazo, wataka mchango wa shilingi 50 50 kila Muislamu atoe. Sikia. Wasema sasa tumepokea simu kutoka nje, watupa pongezi kwa hili jambo tunaolifanya. Hivi jamani, hamuoni kama umma wahitaji ilmu? Umma wadidimia katika bid'a na khurafat na mambo ya shirkiyat, wakati watu wamekaa tu, yani hizbiyun ukiona ja'ja'a ja'ja'a fujo, nasma'u ja'ja'a wala nara tihnan, utafikiri kwa sagwa kutoka vumbi tu, hakuna unga tunaouona. Wallahi lau kama utatizama fujo liloko kwa ahlul bid'a hawa katika hizbiyun na mutasawwifa na wengineo, utadhania kuna mambo makubwa yafanywa huko chini. La ilaha illa Allah. Hii ndiyo hali ya watu leo. Watu wamefikia hali kama hii katika khurafat na shirkiyat na bid'a. Kwa watu wahitajia ilmu sana, ni jambo ambalo lahitajika sana sana katika mujtama. Watu wasipoteze umri wa watu. Kwa huu ni msingi una dharura kubwa sana kubainishwa watu wa ufahamu. Msingi wa kwanza kabisa ni ilmu.
Na ndio maana ukaona da'wa salafia popote walipo wasomesha kisawasawa. Alhamdulillah, Allah awajaze khairi waalimu na walinganizi katika hii da'wa. Kazi kubwa sana wamefanya, pamoja na kuwa mujtama wa wakabili kwa kuwadharau, kwa kuwatusi, kwa kuwafanya nini, semeni mtakachokisema, lakini watu wataendelea hivyo hivyo kusomesha. Iko siku mtakuja kufahamu, lakini tuogopa hiyo mtakuwa mmechelewa sana, mtakuwa mmechelewa sana. Wakati watu watafuta ilmu, watu wasoma, wasonga mbele katika kuifahamu dini yao, weka upinge tu, kisha mwisho wa kuisha utafikia wakati utajuta kwa nini umefanya vitendo kama hivyo. Wallahu almusta'an.